Sehemu ya 14 kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo wakati Sadiki akiwa amebaki kule nyumbani kwa Mzee Harufani. Mzee Harufani yeye pamoja na Dolly walikuwa wanaelekea kule kwenye handaki. Je, walikuwa wanaelekea kufanya kitu gani? Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Nambari zake ni 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Dolly, fanya basi kama nilivyokuambia, mbona una wasiwasi sana? Alilalamika vile mzee Harufani na kumfanya binti yake kukosa kauli. Na huku alikuwa anatetemeka alianza kushuka kuingia ndani ya handaki lile. Hatimaye walifika ndani ya handaki hilo na kuanza safari kuelekea sehemu ambayo haikuwa na mwisho. Kulikuwa na popo wengi sana mle ndani, ambapo sasa mzee Harufani ilimbidi awashe mshumaa ambao alikuwa amekuja nao kusudi kuweza kuwaongoza. Alifika sehemu iliyoonekana kwamba kulikuwa na kuingia kwa ndani kama chumba hivi. Kwa juu kulikuwa na matundu yaliyojitokeza hadi nje yaliyosaidia kuingiza hewa ndani. Chini alikuwa amelala Mark, na palikuwa na harufu mbaya sana iliyokuwa inampelekea Dolly kuziba pua zake. Dakika 10 utazoea kabisa hii harufu, wala usijali. Baba, kwani wewe ni nani? Aliuliza pale Dolly mara baada ya kumwona Mark akiwa amelala huku akiwa amegeuzia shingo yake upande mwingine. Ni kijana ambaye nilikuta ametekwa. Nimemsaidia leo wakati nilipokuwa narudi kutoka ufukweni. Dolly alisikitika sana kuona vile macho yake yalianza kulengwa na machozi. Mark alikuwa anaonekana kudhoofika mno. Mzee Harufani alimwamsha Mark. Haikupita hata dakika 5 Mark alishtuka na kugeuza uso wake kuwatazama. Dolly hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Machozi ya furaha yaliyochanganyikana na huzuni yalianza kumtiririka. Bosi, sauti ya Dolly iliwashtua Mark pamoja na mzee Harufani. Mmesemaje Dolly? Baba, huyu ndio bosi wangu ambaye tulikuwa tukimtafuta kipindi chote hiki baba. Alizungumza pale Dolly huku akiwa anamsogelea Mark ambaye naye hakuamini kabisa kama angemuona Dolly katika eneo hilo. Kumbe ese kijana una bahati sana. Pole sana kwa aliyokukuta, japo sijui nini tatizo, lakini mshukuru sana Mungu uko salama hadi sasa hivi. Mzee Harufani alizungumza vile huku akiwa anamkabidhi chakula Mark ambaye alionekana kuwa mdhaifu kweli kweli. Hakuwa hata akizungumza, alikuwa anawaangalia tu kama picha. Mzee Harufani alimnawisha mikono Mark na kisha kumtaka ale chakula. Dolly akajikuta akiwa anapiga magoti mbele ya Mark na kumlaza katika mapaja yake. Kula bosi, alizungumza vile Dolly huku akiwa analia na kumlisha Mark chakula. Mzee Harufani alisogelea pembeni na kumwacha binti yake amlishe kwanza Mark. Chakula kilimalizika, Dolly akamlaza Mark sehemu ambayo alikuwa amelala mwanzoni na kisha kuinuka. Baba, ina maana kwamba ndio atalala hapa? Hapana baba, humo ni hatari, anaweza hata kung'atwa na wadudu wakali. Baba, fanya tumpeleke basi nyumbani ama hospitali. Ni hatari sana mwanangu. Wacha usiku wa leo upite, kesho ndo tutajua ni kitu gani cha kufanya. Basi baba, tumuite hata Sadiki aje kulala naye humu. Mwanangu bado ni hatari pia. Hatujui na kina nani waliomteka na wana uwezo gani. Labda watapita majumbani kumsaka. Sitaki kumwamini mtu mwingine tofauti na wewe kwa sasa. Alimaliza vile mzee Harufani kwa kumfunika blanketi nzito Mark ambaye alikuwa tayari ameshalala. Walifika ndani na kisha kukuta nyumba ikiwa imetulia. Sadiki na Avelina walionekana kula tayari. Dolly aliingia chumbani kwake akiwa na mawazo mno. Kwa nini nahisi kuumia hivi katika moyo wangu? Kwa nini binadamu wamekuwa ni wanyama kiasi hiki? Bosi amewakosea nini hasa? Binadamu ni katili sana. Ukiwa masikini ni tatizo kwao. Hata ukiwa tajiri pia ni tatizo kwao. Maskini bosi Mark alikuwa anawaza vile Dolly, mwili mzima ukimtetemeka na kujifunika shuka gubi gubi. Ilikuwa ni siku ya Jumanne ambayo ilikuwa ni siku kuu ya wakulima. Dolly hakwenda kazini. Aliamka mapema na kuandaa uji kwa ajili ya Mark, ambapo aliuweka kwenye chupa tayari kwa kumpelekea. Mara akasikia purukushani za mtu ambaye bila shaka alikuwa anaishi huko sebuleni. Alikwenda haraka kuangalia ni nani ambaye alikuwa mahali pale. Sadiki. Alishangaa sana kumwona Sadiki aliyekuwa akivaa viatu. Hakumtazama Dolly. Mbona huzungumzi sasa?
Dolly aliwasha taa ili amtazame vizuri kutokana na kiza kilichokuwepo. Sadiki, unaenda wapi sasa asubuhi yote hii? Bosi anaumwa. Yuko ICU. Nani, Brighton? Ndio. Alisinya kidogo Dolly na kuketi chini kabisa. Naomba tuondoke wote basi please. Alizungumza vile Dolly kwa akiwa anakimbilia chumbani kwake kubadilisha mavazi, tayari machozi yakianza kumlenga. Moyo ulishindwa kabisa kujizuia na alisahau kabisa kama alikuwa anamwandalia uji Mark ambaye naye hali yake ilikuwa ni mbaya vile vile. Hazikupita hata dakika 3 tayari Dolly alikuwa ameshabadilisha mavazi yake na waliondoka nyumbani bila hata kuaga. Mheshimiwa waziri alikuwa amechanganyikiwa sana. Tayari alikuwa ameshakabidhi dokumenti zote kwa maharamia wenzake kusudi Mark aweze kuachiliwa. Lakini mambo yakawa tofauti kabisa na namna ambavyo alikuwa amefikiria. Alikuwa amemkosa Mark na ameshakabidhi kampuni kwa watu ambao hawafai kabisa hata kupewa ujumbe wa nyumba kumi kutokana na nyoyo zao za kikatili. Kilio cha mke wake juu ya mwanae Mark kilimsononesha mno. Ilikuwa na majira ya saa 2 za asubuhi hivi. Waziri alikuwa anatazama tu nje ya hekalu lake kupitia dirishani. Mke wake, mamake na Mark au Mariki alikuwa kitandani kwa akiwa analia tu. Mheshimiwa waziri aliamua kumsogelea mke wake huyo na kisha kumshika mkono na kuahidi kwamba nitampata Mark. Nitafanya chochote kusudi uwe na furaha mpenzi wangu. Mamake na Mark hakuzungumza lolote. Alikuwa na mwanamke dhaifu sana kutokana na kutokuwa huru na mwanaume huyo. Nyuma ya kicheko chake na tabasamu lake alikuwepo Mark pekee. Simu ya mheshimiwa waziri iliita. Hakusita kuipokea haraka. Alishtuka sana mara baada ya kuzungumza na simu hiyo. Kuna tatizo jingine mke wangu, alizungumza vile waziri huku akiwa anakuna kichwa kwa kuchanganyikiwa. Mama yake na Mark aliinuka haraka kutoka pale kitandani kutaka kujua kulikoni. Kuna kitu gani mume wangu? Brighton yuko ICU. Lo. Mama yake na Mark alishtuka sana na alishika moyo wake ambao ulionekana kutaka kumlipuka kwa mshangao. Amekumbwa na kitu gani tena? Ameanguka ghafla tunaambiwa. Mama yake na Mark hakutaka maongezi mengi. Alikimbilia bafuni kujimwagia maji. Dakika 2 baadaye alitoka na kuvaa mavazi yake haraka. Naomba anwani ya hospitali aliyolazwa. Una maana gani mke wangu? Mume wangu nataka nikamwone Brighton. Mke wangu sasa ndio uwe na haraka hivyo kweli? Nitabaki na nani hapa nyumbani na nimeahirisha ratiba zangu zote kwa ajili yako leo? Baba Maliki, mbona sikuelewi? Kumbuka Brighton ni kama mtoto wetu sisi. Jana tu alikuwa hapa kumtafuta Maliki. Hapana, hapana kabisa. Alichukua pochi yake na kisha kutaka kutoka nje, lakini akazuiliwa. Maliki amepotea. Wewe ndio mtu pekee ambaye niko na wewe humu ndani. Sitaki nikupoteze Rahima. So please, naomba usiondoke. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Ni hatari sana mke wangu. Kwa sasa sifahamu kabisa nani adui nani rafiki. Usalama wako wewe ni kukaa humu ndani tu. Baba Mark, alizungumza vile mamake na Maliki huku akiwa analia. Nimechoka kuwa mateka wako. Nami nahitaji uhuru. Ni aina gani ya mapenzi haya ambayo unanionyesha? Nachoka. Waziri alimtazama mke wake huyo kwa uso wa kikatili sana, maana aliona hataki kumwelewa. Kama Mark alivyotuno kwako, ndivyo pia ambavyo wewe ulivyotuno kwangu. Ukipotea wewe, sintokuwa na sababu tena ya kuendelea kuishi. Sawa mwanamke? Alimshika mabega na kumtikisa kwa nguvu kwa akiwa anaonyesha ukatili uliochanganyikana na upendo ndani yake. Ni wewe tu. Bora mimi sitishiki na hiyo sura yako. Nimeshakuzoea. Mimi ni sawa na mtumwa kwako. Unanifanya tu vile ambavyo unataka. Ulinidhulumu penzi langu na tena nina shaka huenda unahusika na kupotea kwa Maliki. Alizungumza vile mwanamke huyo huku akiwa anajaribu kujitoa mikononi mwa waziri ambaye alionekana kuwa na jaziba kuliko kawaida. Je, na kitu gani kitaendelea? Waziri ametoa kampuni ili mwanae aachiwe, na kumbe mwanae ameshaokolewa tayari na mzee Harufani. Yuko mikononi mwa mzee Harufani. Dolly naye bado upendo wake upo kwa Brighton ambaye ameshtushwa na video ambayo alikuwa ametumiwa na Nancy. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Ashura Proto.